Naam, salamu alaikum. Ikiwa ni siku maalum kabisa ambayo sisi kama wanasirato, lakini pia wale ambao sisi tumekuja kumpokea Sheikh Ahmad bin Ngoy kutokea safari ile ambayo ilikuwa ziara. Kama unavyotazama ndio muda huu anawasili hapa katika uwanja mkubwa kabisa wa Julius Nyerere International Airport, ambako moja kwa moja atatuambia kuhusiana na safari ambayo ameenda kuifanya ziara, ilikuwa ya maana gani, lakini pia ilikuwa na nini ndani yake, na la zaidi kuweza kuona kitu gani ambacho alikifuata na kufanya kile ambacho kimefanyika. Kwanza pole, lakini pia salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Pole na safari.
Asante sana, shukran.
Kwenye ndege watu wanasema kuna baridi fulani hivi, afu na kuona umevaa koti la kawaida sana mwalimu.
Naam, ndio kuna baridi, kuna mahesimu. Naam.
Sawa, umerejea sasa Tanzania. Watu wengi wanataka kujua kwanza kuhusiana na safari yako na mitihani ambayo iliyokuwepo huko ambako umetoka. Nini ambacho unaweza kutuambia story kidogo fupi?
Naam, kwanza nitumie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunirejesha salama. Nilienda salama pia narudi salama, na yale ambayo niliyaendea kama namna yalivyotangazwa kwenye vyombo vya habari ni mambo ya dawa pamoja na ziara ambayo ilitakiwa niende sehemu tofauti tofauti, lakini sikufanikisha kutokana na hali ya hewa ilivyokuwa huko. Hali ilikuwa ni ya vita, kwa sikupatia chochote kile ambacho nilichokiendea. Kwa mfumo wa dawa sikufanikiwa kufanya chochote. Naam.
Sawa, labda katika swala zima la ziara yako ambayo ulienda kwa ajili ya kidawa ama ulienda kwa ajili ya kutambulisha tuzo ambazo ulizozipata miaka yote katika nchi tofauti tofauti.
Ilikuwa ni semina, lakini ile semina ilikuwa sio moja, ilikuwa ni nyingi, na ile semina lengo lake haikuwa kutambulisha tuzo. Ilikuwa ni semina ambazo zinahusiana na mambo ya kidini, lakini ndo nilipata na nafasi ya kuwa ndo tenda kutambulisha tuzo yangu kupitia hizo semina. Lakini malengo makuu haikuja kutambulisha tuzo, ilikuwa ni kwa sababu ya semina ya kufikisha dawa. Kwa hapo hapo ndo nikawa na makusudi kuwa tapata na nafasi pia ya kutambulisha tuzo yangu hapo.
Kuna wakati nilikuwa nazungumza sana na Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi, unamfahamu?
Ndiyo, namfahamu.
Nimezungumza naye mara kadhaa na nikamwambia bwana, ni Muhammad bwana, kuna mtu namkubali na namuelewa, kiwa ni kijana wangu ambaye mara kadhaa naona anazungumza kama mimi na kukupenda sana na kukukubali. Sheikh Muhammad Al-Hatimi anasema namkubali sana Ahmad bin Ngoy. Wewe hili kwako mwalimu unalizungumziaje? Pia kama yeye ni mtu ambaye anakupenda unajisikia?
Naam, kwa mimi binafsi ni kufurahi zaidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi rahimahullah ni shekhe mkubwa na ni maarufu East Africa, anafahamika na anafanya vizuri. Pale ambapo anaangalia lile ambalo mimi nalizungumza na anani appreciate, yani anakubali, inaonekana kuwa anafanya vizuri. Kwangu ni furaha na kumshukuru pia na kumwombea dua, aendelee na yeye pia kutuombea ili tufanye vizuri zaidi.
Ahmad bin Ngoy, labda kuna swali kidogo la uzushi sijawahi kukuuliza, lakini leo inabidi nikuulize. Kitu gani ambacho akitokea mtu akawa anakuongelea ama niseme uzushi, uongo na kitu ambavyo yeye anahisi kukuambia kitu chochote kibaya hasa kuhusiana na safari zako ambazo unazosafiri hizi, kitu gani ambacho mtu akikugusa unachukia sana?
Naam, mimi mtu akinizungumza kwa ubaya kwa hali yoyote, ima ule ubaya atakaozungumza hiyo ni kweli au sio ni kweli, kwanza nitatizama anayezungumza akili yake iko vipi. Kama ana akili timamu, naweza nikamuongezea mengine ili azungumze zaidi, lakini kama ni chizi sitomjibu chochote. Naam.
Umesafiri sana Uarabuni kwa Waarabu huko umesafiri sana. Hebu tupe siri ya mafanikio kuhusiana na swala zima hile la safari zako.
Siri ya mafanikio mimi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hilo jambo la mimi kutoka na kutembea huko sehemu tofauti tofauti gisi nilifika ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa vijana wengine ni ndoto, lakini Mwenyezi Mungu mimi amenirahisishia. Sio kusema kuwa na hela zaidi ya wengine au na ubora zaidi ya wengine. Kwa ni neema ya Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Swali langu sasa la mwisho mwalimu, samahani kwa kukuchosha. Zamani tulikuwa tukikuona pale ambapo unapoona unaradiwa ama mnakasha ile ambayo tunasema kwamba shehe fulani akinadiwa mtu fulani anajibu. Zamani tulikuwa tunaona hilo kwamba unajibu kile ambacho kitakujia wewe au watu wengine. Lakini sasa hivi tumeona umekaa kimya. Ukimya wako, siri yako ni nini? Lakini pia juzi kati pia tumeona kuna mtu Kakuradi, lakini ukamkalia kimya. Hili lina tafsiri gani na lina maana gani kwetu?
Naam, sababu ya mimi kukaa kimya kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man qala qalamuhu kamula aqluhu, atakayezungumza maneno machache au atakayekaa kimya akili yake imekamilika. Na nikashi sina haja tena ya kumjibu mtu yoyote ambao atakuja kunikosoa au kuja kwa hali yoyote, kwa sababu vijana wengi tunalimbukia elimu, na ukiangalia jambo la nikashi kwa sasa linakuwa ni mashindano, sio kwa lengo la kufundishana. Nikashi inatakiwa kufundishana kile ambacho mimi sikijui unanifahamisha, na kile ambacho wewe hujui na mimi pia nakufahamisha. Lakini kwa sasa inakuwa ni mashindano, yani fulani kamzidi fulani, hicho kitu. Sasa msijaona kama ina impact zaidi ya kuniletea madhambi kwa Mwenyezi Mungu. Naam, kwa siwezi kujibu.
Hebu tuambie kitu gani ambacho unachukia kwa mtu ambaye hatakuzungumzia? Umezungumza pale mara ya kwanza kukuzungumzia uzushi. Kuna mtu sasa hivi amesema hapa, huyu mwamba anajigamba tu, kwa nini kawa na makamera mara hivi? Kitu gani ambacho unamwambia?
Naam. Mtu kama ule mimi sina cha kumjibu kwa sababu moja, kila mtu anakaa na lifestyle yake. Mimi niko ni shekhe, niko celebrity ambao nafuatiwa na watu. Kwa sio lazima nayo yafanya mimi kwangu ni lazima, kwa sababu na inspire baadhi ya watu wananifuatilia kwa lile ambalo mimi nalifanya na wao pia wanatamani. Na ndio maana ni wajibu kila kitu ambacho nitakachokifanya nifanye, wao wanaona kwa sababu ya kuinspire. Na kama sisi tunafanya hivi kwa sababu tuliangalia mashehe zetu ambao walikuwa wanafanya haya. Kwa hiyo mtu akizungumza huwezi kumzuia mtu kuzungumza, mtu ana haki ya kuzungumza lolote analosikia, na kila mtu ana maono yake pia.
Umerudi Tanzania, nini tutegemee sasa kwa Sheikh Ahmad bin Ngoy?
Naam, ya kutegemea ni mengi mazuri kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nitabainisha inshallah baada ya kufika nyumbani na tulia inshallah nitakufahamisha.
Sawa, nikuache bwana, pole na safari.
Asante, shukrani.
Bana, huyo ndio Ahmad bin Ngoy ambavyo umesikiliza kile ambacho amezungumza kutokea hapa, ambapo amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na safari yake, yale ambayo yamefanyika juu ya safari, lakini pia kile ambacho amekiendea kutokana na kile ambacho kinaendelea huko kimeshindikana, lakini la zaidi kwamba amerejea Tanzania kwa ajili ya kuweza kufanya kile ambacho kilichokuwa mara ya kwanza akikifanya. Nikwambie endelea kuwa na mimi, langu jina ni Ramadhani, nyuma ya kamera Shabiru ambaye moja kwa moja ametuletea hapa. Hii ni saa 10 alfajiri sasa tuseme hivyo, ambapo ametuzungumzisha na tumekuja kumpokea. Lakini pia watu ambao tulikuwa nao hapa mbalimbali ambao wamejitokeza ambao wamekuja kumpokea, lakini bila kusahau Stanley yuko na sisi hapa. Shout out kwako.